Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba ifanyike harambee ya kuchangisha fedha kusaidia timu zote hizi takriban 20. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi na wenzangu hapo wizarani kama wasaidizi wake, wajibu wetu ni kuyatekeleza. Ndio maana tumeyatekeleza, tukasema njia sahihi ni kuunda kamati itakayotusaidia kufanya hamasa ya kukusanya fedha, itakayotusaidia kuandaa hii harambee ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Ndipo tukasema sasa tuunde kamati. Kamati yenye watu 19. Tulitoa press, mliona, na mijadala ikawa mingi sana. Mijadala mingi ilikuwa inakosoa kwamba kamati haina watu wa mpira. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, wakawa wanahoji uwepo wa baadhi ya watu kwenye kamati ile. Sasa hii ya watu wa mpira hii nimeshaijibu hii. Watu wa mpira wanaweza wakaenda TFF wakapeleka mawazo yao ya kimpira pale. Sisi tunachokitaka huku ni fedha. Kama kuna mtu anajiona kwamba ana uwezo wa kutukusanyia fedha kupitia kamati hii, sisi tunamkaribisha. Hata sasa mimi waziri mwenye dhamana nitamuingiza kwenye kamati, lakini atuthibitishie uwezo wake wa kukusanya fedha. Sasa kama wewe unaojua sana mpira, unawajua waganga wengi wa kienyeji tuwapeleke kwenye ile timu ya taifa, hilo nenda TFF. Sisi hatushughuliki na hilo. Sisi tunashughulika na fedha. Tupate fedha ili timu hizi zote 20 za taifa. Sijasikia kelele kwenye timu zote isipokuwa kelele zimetoka kwenye soka, wadau wa soka. Lakini sisi ni zaidi ya soka. Sasa hili ni wajibu wadau wa soka. Ukiangalia kamati ile, kuna watu wawili ni wataalamu wa fedha, yaani wamesomea fedha na wanafanya kazi kwenye taasisi za kifedha kwa nafasi za juu kabisa. Sasa tunahitaji fedha. Ukiangalia kwenye kamati ile, kuna watu wanne ni wafanyabiashara wakubwa. Yaani mfanyabiashara ambaye mwenyewe anaweza akachangia hata milioni 500 na anaweza akashawishi wenzie. Inawezekana tuwajue, nyinyi hamwajui, lakini sisi tumefanya utafiti wetu. Ukiangalia kwenye kamati ile kuna watu watatu ambao ni waandishi wa habari ambao hawana shaka kabisa kwenye uandishi wao wa habari za michezo na wana followers wa kutosha kwenye social media. Priska wa Clouds, Oscar Oscar pamoja na Jemedari Priska Kishamba. Hawa ni waandishi wa habari za michezo, sio za soka. Waandishi wa habari za michezo wanaendesha vipindi vya habari za michezo na wana followers wakubwa kwenye social media. Lakini kuna wanamichezo, na katika wanamichezo football imependelewa sana. Tumemweka rais wa Yanga pale, Engineer Hersi, tumemweka rais wa Simba Salim Try Again. Kwa hiyo katika wanamichezo wanne ambao tumewachagua kama wanamichezo, wawili wanatoka kwenye soka, lakini bado watu wa soka wanaona kama vile wameachwa. Mimi naamini katika nchi hii kama kweli unapenda mpira utakuwa Simba au Yanga. Mtu akikwambia eti mimi Mtibwa, huyo muongo, kuna kitu anaficha. Ni Simba au Yanga. Sasa akiwemo rais wa Simba na rais wa Yanga, maana tumewakilisha. Lakini wana michezo mingine tumezingatia ajenda pia.
Beatrice Singano anafanya kazi Airtel, kwa hiyo atawakilisha makampuni ya simu, lakini ni mjumbe wa BMT. Sasa kama aliteuliwa, sio na mimi na watangulizi wangu kama mjumbe wa BMT, maana ni mwanamichezo huyo. Lakini Neema Msitha, nyinyi mnamfahamu, katibu mtendaji wa BMT, ni mwanamichezo, lakini sasa anawakilisha pia wanawake wote hawa. Kwa hiyo wanamichezo hapo, kwa maana wanamichezo wako wanne. Tusingeweza kujaza wanamichezo tupu. Hapa tuongelee technical issues, tunaongelea financial issues. Lakini kuna watu wa hamasa. Ili tuipate hiyo fedha tunahitaji watu wa hamasa. Na hapa ndipo watu walipokosea zaidi. Walizani hamasa ya watu kwenda uwanjani. Hapana. Hamasa ya kupata fedha. Katika hapa tuna watu watano. Tuna Bongozozo, nyinyi mnamjua. Tayari ametukusanyia watu mpaka nje ya nchi wanatuchangia fedha. Tuna Mwijaku, tayari ametuletea makampuni makubwa matano na anatuchangia fedha. Lakini kuna Baba Levo ameshaleta makampuni 10 ambayo anatuchangia fedha. Na Mwijaku na Baba Levo amesema kesho, leo na kesho, kazi yao mguu kwa mguu Kariakoo kuchangisha watu. Sasa tujiulize jamani, kazi hii ningepewa mimi Damas ningeiweza? Tujiulize tu. Ya kupita mguu kwa mguu Kariakoo kuwachangisha watu kwa ajili ya national team tungeiweza? Lakini yuko Joti na Hamisi, au kazi yao ni kutumia media na social media kufikisha ujumbe kwa kutumia sanaa yao.